Siku zote mimi na wenzangu tumekuwa hatujawahi kuwa na shaka kwamba lile shambulio lilikuwa shambulio la serikali ya Tanzania na vikosi vyake vya mauaji. Vikosi vyake vya mauaji vile vilivyokuwa vinateka watu, vilivyokuwa vinaua watu kila mahali, Rufiji, wapi wapi, vile vilikuwa vinaitwa task force. Na taarifa zangu ambazo nimekuja kuzipata baadaye ni kwamba aliyekuwa mkuu wa hicho kikosi cha mauaji aliyewaongoza mpaka Dodoma, akaenda kusubiria kwenye ile hoteli inaitwa African Dreams, alikuwa mkuu wa mkoa sasa hivi wa Arusha, Paul Makonda. Paul Makonda. Mkitaka kujua kwa nini Wamarekani walimpiga marufuku kuingia Marekani, sababu mojawapo ni hiyo. Paul Makonda ndiye aliyewaongoza wale wauaji. Ndio maana hakujawahi kuwa na uchunguzi, kwa sababu ulikuwa mpango wa serikali ya Rais Magufuli ni uwawe, niache kuwasumbua, niache kumpinga kwenye vita yake ya kiuchumi na kupinga mambo yake na uchafu wake. Sasa niendelee. Mimi na wenzangu katika chama na familia yangu siku zote tumesema, kwa sababu hizi ambazo nimezisema, serikali ya Tanzania haiwezi ikachunguza hili shambulio na haijalichunguza. Uthibitisho wa maneno yetu kwamba serikali inahusika ni kwamba haijajaribu hata kulichunguza, hata kuja kuniuliza ilikuwaje. Wanaogopa, wananiogopa kwa sababu wanajua walihusika. Na huyu wa sasa kwa sababu ni watu wake vile vile, na yeye anashindwa kuchukua hatua. Sasa ndugu zangu, Mungu sio Athmani. Mungu sio Athmani. Mungu sio Athmani. Kabla sijazungumza hii ya habari ya Mungu sio Athmani, nisisahau vile vile, kama mnakumbuka, sijawahi kulipwa hata senti moja ya matibabu. Sheria ya bunge, sheria ya uendeshaji wa bunge la Tanzania ilitungwa mwaka 2008, inasema mbunge akiugua, serikali inawajibika kumpatia matibabu ndani au nje ya Tanzania, ndani au nje ya nchi. Pamoja na sheria kusema mbunge ana haki ya kutibiwa kwa gharama ya serikali ndani au nje ya serikali ya nchi, mimi sijawahi kupewa senti moja ya serikali kwa ajili ya matibabu makubwa niliyofanyiwa. Nilifanyiwa operesheni 25. Mguu wangu mnauona. Serikali haija hata senti moja. Sio wakati wa Magufuli, sio wakati wa huyu mama.